Katika siku za karibuni, wakati tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa tatu baada ya miaka 125 ya Injili ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kumejitokeza mtu ama kikundi cha watu ambao wamekuwa wakiandika katika mitandao ya kijamii maneno yanayoashiria chuki na dhamira mbaya dhidi ya dayosisi na askofu, wasaidizi wake pamoja na halmashauri kuu ya dayosisi. Watu hawa wamekuwa wakimtukana baba askofu na kumtishia kwamba ajiuzuru, na pia wamekuwa wakitaka halmashauri kuu ijiuzuru. Watu hawa wamekuwa wakisambaza nyaraka hizi na maneno haya mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Watu hawa wamejitambulisha kama wanadayosisi, lakini ukweli ni kwamba ni wanadayosisi wasioitakia mema Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, maana njia za kushughulikia malalamiko yanayohusu dayosisi, viongozi au halmashauri kuu ziko wazi katika katiba ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Lakini mitandao ya kijamii si sehemu ya njia hizo. Hivyo basi ni busara kutoa malalamiko kwa vyombo vilivyo na mamlaka ya kusikiliza na kutatua malalamiko. Tunatambua kwamba wengi wameguswa na kuumizwa na jambo hili. Tunapenda kuwapa pole na kuwatia moyo kwamba Kristo yu pamoja na kanisa lake. Tunawahimiza kuendelea kudumu katika msingi wa imani yetu, kumtanguliza Kristo katika kila hatua tunapoelekea mkutano mkuu wa tatu baada ya miaka 125 ya Injili. Tuendelee kudumu katika maombi na kunia mamoja katika Kristo. Mwisho, kwa moyo wa upendo tunawaonya mtu au kikundi hicho cha watu wanaosambaza nyaraka hizo waache mara moja. Tunawatakia baraka za Mungu katika maisha na utumishi wenu. Amani ikae nanyi. Ni sisi wajumbe wa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante.